Wana Simba, wana Simba, wana Simba, ndugu zanguni wa wekundu wa Simba Vingunguti Kidarajani, leo tumekuja kuwatembelea. Siku moja huko nyuma nilipita hapa nikawaahidi ya kwamba siku moja tutakuja kufanya kazi, na leo ndiyo tumekuja kuifanya hiyo kazi, kazi ya hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas siku ya Jumamosi kunako dimba la Benjamin Mkapa. Lakini vile vile nimekuja kualika rasmi wanasimba wa wekundu wa Vingunguti Kidarajani ya kwamba tarehe 25 asibaki mtu tawini, kila mwana Simba aamkie Benjamin Mkapa siku hiyo. Tarehe 25 asibaki mwana Simba Vingunguti. Tarehe 25 asibaki mwana Simba Vingunguti. Kila mwana Simba siku hiyo anapaswa kuwa uwanja Benjamin Mkapa. Mechi yetu ni saa 10 kamili jioni, na mechi hii kama Simba tumejipanga kwenda kufanya vizuri kwa maana ya kumfunga ASEC Mimosas, kuchukua alama 3 na kurejesha heshima yetu hapa mjini. Sasa heshima ya mnyama italindwa na itarejeshwa na sisi wanyama wenyewe. Kwa hiyo mwana Simba wa Vingunguti, fahamu ya kwamba unayo dhima ya kuhakikisha kwamba unaisaidia Simba siku ya Jumamosi kwenda kupata ushindi. Tiketi yako ya shilingi 5,000 utakayonunua, tiketi yako ya shilingi 20,000 utakayonunua ni silaha kubwa kuelekea katika mchezo wetu. Na sisi Simba tunajivunia ninyi, na ndio maana tunawafuata katika matawi yenu, tunawafuata katika maeneo yenu kuja kuwaomba na kuwaambia kwamba siku ya tarehe 25 wana Simba wote twendeni uwanjani. Nimefurahi hapa mwenyekiti ameniambia kwamba mpaka sasa ameshapata mashabiki na wanachama 50 ambao tayari wameshanunua tiketi zao, lakini niseme tu kwamba kwa ukubwa wa wekundu wa Vingunguti Kidarajani tunahitaji kupata zaidi ya hapo. Mpaka sasa nafsi zao zimekunjamana kutokana na matokeo yaliyopita katika mechi mbili zilizopita. Niwaambie tu kwamba yameshapita, sasa tugange yajayo. Wazalamu wanasema tobola gamale, yaani chanja mbuga kwenda mbele. Yaliyopita yamepita, hatuwezi kuyarudisha tena, na kwa sasa tunaangalia tunakwenda kupata nini katika mechi ijayo. Aibu itakuwa ni kupoteza mechi ya ASEC Mimosas, kwa sababu tunayo uwezo wa kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa yale yote yaliyopita tuachane nayo. Tunafahamu dhihaka ni kubwa, tunafahamu kejeli ni kubwa, lakini yameshapita hayo, na hiyo ndiyo kazi ya Limbukeni. Limbukeni huwa hamalizi jambo. Limbukeni anaweza akajivunia kitu kimoja mwaka mzima. Kwa hiyo tuachane nao, sisi tuangalie lililo mbele yetu, ambalo liko mbele yetu ni kumnyoa ASEC Mimosas tarehe 25.